Ebane, unayemwona katikati hapo amevaa t-shirt ya Wamalecan Official. Hebu simama kidogo ugeuke uone huku nyuma kabisa ni t-shirt hiyo ni. Unamuona mwamba huyo? Ya Wamalecan Official. Geuka, geuka utulie ni. Sasa huyu mwamba bana ndo kameramani wa Wamalecan Official. Anaitwa B Love TZ. Sasa B Love alikuwa anisumbua, "Oh, nataka piskari sijui nini." Sasa waeleze watu. Hivi ni vyuma sio vyuma?
Okay. Listen to me. My name is B Love TZ. Ya, ni kameramani wa Wamalecan Official. Yaani ni designer wa picha zote unazoziona zinapostiwa, wanaposti matukio yote. Hiyo ni kazi yangu mimi B Love TZ. Leo nina watoto fulani hivi wa Kitusi. Wako vizuri sana. Naamini kwenye peji ya Wamarekani tembelea muda wowote kuanzia sasa utazikuta hizi clip zimekaa pale. Hawa watoto kama unavyowaona wametulia vizuri sana, wamependeza. Ni watoto fulani hivi amazing sana. Na imani wewe unaifuatilia clip hii, unaiangalia clip hii. Tukutane baadaye, tukutane muda si punde pale kwenye official Marekani page, Instagram, official Marekani, status, view status, utakutana na vitu kama hivi hapa. Okay, shout out sana. Thank you.
Ah, umetisha sana mwanangu yani. Na ukubali sana. Waambie watu sasa t-shirt hizo vipi zinapatikanaje t-shirt za Wamalecan Official?
Yeah. Okay, official Marekani tuna t-shirt za aina nyingi. Kuna t-shirt nyeusi, kuna kala nyeupe, kuna kala za kila rangi. Tuna t-shirt nyingi sana na zinapatikana kwa utaratibu tu mfupi tu. Gharama ya t-shirt kama hii hapa kwa Wamarekani Official ni shilingi 10,000. Gharama zingine zinafanya kikundi.